Karibu sana katika kipindi tafakari yetu ya Nuru ya Maisha, na leo tuna tafakari nzito ina kichwa kinachosema usiwe mnyonge, maisha ni vita. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usiwe mnyonge, maisha ni vita. Maisha hayakupi kile unachostahili, bali mara nyingi hukupa kile unachopigania kwa hekima, imani na uvumilivu. Watu wengi huamini kuwa ndoto zao zitatimia kwa sababu tu wanazitamani au wanastahili mafanikio. Lakini ukweli ni kwamba maisha hayamheshimu mtu asiyechukua hatua, asiye na uvumilivu anapopita kwenye majaribu, na yule ambaye asimami pale anapoanguka. Mungu hakutuumba kwa ajili ya kushindwa, alituumba kwa ajili ya kushinda changamoto za maisha. Ndio maana maandiko yanatufundisha tuvae silaha zote za kiroho, kwa sababu maisha ni vita, na hii vita inahitaji imani, inahitaji maombi, inahitaji hekima, inahitaji utii na unyenyekevu, ili upate ushindi kwenye maisha yako. Kila hatua ya mafanikio hupatikana baada ya mapambano ya kiroho na ya kimwili. Kila mafanikio makubwa yanahitaji nidhamu, kujifunza, kufanya maamuzi sahihi na kutokata tamaa. Changamoto si ishara kwamba Mungu amekuacha. Mara nyingi ni darasa linalokuandaa kwa kiwango kikubwa zaidi cha mafanikio. Usikimbie mapambano kwenye maisha, yatazame kwa fursa ya kukua, yaone kama ndio njia ya wewe kwenda juu. Changamoto itazame kama ni sehemu ya kujifunza na kuimarika kwenye maisha. Kila changamoto unayoishinda inakuongezea nguvu ya kushinda changamoto zingine zinazokuja mbele. Kumbuka, wewe hukuzaliwa kuwa mnyonge, bali mshindi. Pambana kwa maarifa, kwa bidii, huku ukimtegemea Mungu. Hata kama safari ni ndefu, wewe usikate tamaa. Ushindi si kwa yule ambaye huwa anguki. Ushindi ni kwa yule ambaye akianguka anasimama na kusonga mbele. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, Paulo anasema hivi: nimevipiga vita vizuri, nimemaliza mwendo, imani nimeilinda. Hizi ni kauli za mshindi. Kile kitabu cha Rumi 8:37 inasema hivi: bali katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa hiyo kuanguka, iwe ni biashara, iwe ni kwenye masomo, iwe katika eneo lolote la kiuchumi, sio kushindwa. Kushindwa ni kule kuto inuka tena na kusonga mbele, kule ndio kushindwa. Lakini kuanguka ni sehemu ya washindi. Anguka, futa mavumbi, Inuka, songa mbele. Hakuna kukata tamaa, hakuna kulala. Hapo utafanikiwa kwenye maisha. Mishe kwa maneno haya machache. Usisubiri maisha yakupe kile unachotamani. Simama, mwamini Mungu, jifunze, chukua hatua na pambana kwa uaminifu. Kwa neema ya Mungu, kile unachokipigania kwa haki na kwa uvumilivu kinaweza kuwa ushuhuda wako wa kesho. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe. Wewe ni mshindi.